Jina la Bwana Mungu wetu litukuzwe. Vipaumbele vya imani, na tunaenda katika swala hili ukaguzi, katika somo hili ukaguzi wa vipaumbele vya nini? Vya imani. Neno ni kitu cha ajabu kinatufanya tuitwe watoto wa Mungu. Yaani likikutana mimi linanibadilisha kabisa. Na ndio maana Waebrania 4:12 anasema, lakini neno la Mungu li hai, tena lina nguvu, tena lina ukali kuliko upanga wao wote ukatao namna gani, ni jepesi kujua makusudi ya nini, linagawanya mafuta. Yaani neno sio lililokufa, liko hai na linakata, lina makali kweli kweli, linakata, linatoa uchafu, linakata, linatoa uchafu, linakata, linatoa uchafu, linakata kiburi, linakata majivuno, linakata kujisifia, linakata usengenyaji, linakata chuki, linakata kila kitu, linakata, dondosha kule, neno linakata, peleka kule, kata, peleka kule, kata. Ni neno na ndio linalotuzaa. Hatuna neno, hatuna imani. Hatuna imani, hatushindi ulimwengu. Hatushindi ulimwengu, maana yake tunatenda dhambi. Kama hatuwezi kushinda ulimwengu, maana yake tunatenda dhambi. Kama tunaweza kuacha kutenda dhambi, ni kwa sababu tumeshinda ulimwengu. Na neno ndio lina jeuri. Nisikilizeni, hakuna kitu kitakachonishika shati kama ninavuta sigara. Pasa alikuwa anasema watu wana jeuri ya kutembea wanavuta sigara, wahuni kabisa, licha ya sheria kusema usivute sigara hadharani, lakini bado huyo ana ujasiri wa kutuvutia sigara hadharani. Lakini hakuna Mkristo, wengine wanaonea haya kuwa na Biblia hadharani wakati mvuta sigara. Na hatuna hata sheria ya kusema usitembee ukiwa na Biblia. Tunayo Tanzania hapa. Na ndio maana Biblia ikisema wanawake wajipambe kwa kujistiri. Watu waliochomoka akili hawana hata aibu, wanatembea makalio yako nje, maziwa yako kama hapa na makambako na yote. Hapa na makambako yamewekwa wote nje. Hata muuza vitumbua anafunika. Wewe hujui hivi ni vitumbua vya mtoto hivi. Unataka kutunyonyesha dunia nzima ya makambako mpaka Idete. Lakini wako namna hiyo. Biblia inasema fanya hivyo, sema hamna. Kama ni vijana wa kiume, unaona tu, unajua kuna vitu unamuona tu, unajua huyu bado kuna vitu vya dunia vina mvutano. Unaona anavaa suruali kama mke wa mjusi, unaona amevaa suruali haifiki kwenye kiuno, imeishia huko, imening'inia kama na kokoto. Unamuona amenyoa kama vile kichwa cha jogoo. Yaani unamwangalia tu kijana, unaona mwanamke amepiga rangi kwenye mdomo, umekuwa kama ameweka sijui ile tomato sauce. Kucha zimebadilishwa rangi. Na unawaambia siku zote, tumboni ulitokaje? Atuseme tu kweli, ulitokaje tumboni? Na kucha hizo, na huo mdomo, na hizo nywele ambazo umezitoa Hong Kong. Utawakuta wale wanaojiita wa mjini wale. Ukitapeliwa ubongo ni kitu kibaya sana. Afadhali wakutapeli hela. Kweli kabisa nakwambia. Maana hela utapata tena. Akili ikichomoka ni kitu cha ajabu sana. Kwamba akili leo mtu amebaki eti akipiga rangi kwenye kucha akaweka rangi ya bluu, eti akili inamueleza hivi, sasa hapo ndio umekuwa sawa. Ukisokota yale manywele wameweka na mawigi, unaona anafanya kichwa namna hii na nywele nazo zinatikisika huko kichwa, zile katani nazo zinafanya hivi. Na yani akili yake imeshindwa kujua kwamba hizo sio nywele, ni katani. Yaani mpaka mba zimekaa zinawasha, anapeleka kidole anafanya hivi. Wale watu ni kama wanaishi pwani ya Wagerasi. Na ni watu wazima mpaka wamesoma, viongozi wengine katika nchi hii na wapi kwenye dini na nini, lakini ana kichaka cha katani.
Afadhali wa kuchomewa upepo, lakini sio ubongo. Nakwambia kabisa, utapata pampu utarudishia. Ukichomolewa ubongo ni hatari. Ni hatari ukichomolewa ubongo, ni hatari mno. Lakini ndio hao tunao. Na ndio Yesu anataka sisi tuwafikie na ukweli, wajue Yesu anajua thamani yao kama alivyowaumba kwa jinsi ya ajabu ya kutisha, ili wewe na mimi tuwasaidie, sio tu kwa kuzungumza, lakini kwa muonekano wetu. Wajue ya kwamba hizi nywele zetu zinafaa bado, wajue rangi za kucha ziko sawa, wajue midomo yetu iko sawa, wajue tunavaa nguo sio za wadogo zetu. Niliwaambia siku ile kuna watu wanavaa nguo na anaenda anapima, lakini vipimo analeta vya mdogo wake. Vaa nguo imekamata kuanzia huku mpaka kule, yani hata tikisiki. Ni kama amenyeshewa na mvua, nguo imekamata mwili. Unasema vipimo ulipeleka vipi? Vya kwako, vya mdogo wako? Ni wewe, muonekano wako na uvaaji wako, watu watajua. Watajua ya kwamba huyu ni tofauti, anachosema ndicho anachofanyaje, anachoishi. Kwa nini? Kwa sababu ni afya ya mwili. Na kwa sababu hiyo ndio anachokieleza pale. Neno li hai, lina nguvu. Na neno hilo anaelezaje katika kitabu cha Yeremia 23 mstari wa 29? Sikiliza anavyoeleza Yeremia. Hapa Paulo anapoandika kwa Waebrania anasema li hai, li jepesi, lina ukali, linakata kuliko upanga unaokata kuwili. Sikiliza Yeremia anavyoambiwa katika Yeremia 23 mstari wa 29. Anasemaje pale?
Anasema, je, neno langu si kama moto?
Ndio. Je, neno langu si kama moto?
Asema Bwana.
Anasema nani mpendwa?
Bwana.
Neno la Mungu ni moto. Ngoja niwaambie cha pekee, moto ni adui wa kila kichafu. Moto. Ndio maana hakuna dhahabu bila kwenye nini? Ipitishwe kwenye moto, uchafu utatoka, inabaki yenyewe. Madini yanasafishwa kwa moto, fedha inasafishwa kwa moto, dhahabu ni kwa moto. Ukiwasha moto kama ni kichaka, msitu umejaa na umeona nyoka ameingia huko, sijui na nani, weka moto. Alafu tulia tu sasa. Weka moto, pitisha kule, unasikia kila mtu anatoka yuko hivi. Hey. Wewe weka tu moto huko, alafu njoo upande huko mwako unakotokea. Na kama ukitaka waanzie huko alafu pitisha na kule. Huu unakuja na huu unafanyaje? Ile inaitwa safisha safisha. Neno ni safisha safisha. Nikiwa mchungaji kwenye mtaa mmoja kule Mara Conference, ilikuwa kanisani ile, alafu nyumba ya mchungaji, miji iko kwa mbali, lakini kwa kuna vichuguu pale. Kwa hiyo mara chache chache mchwa wakati wa mvua, mchwa anafanyaje? Na sio mchwa, siafu. Aliye nao ni jeshi. Usicheze na siafu. Ndio maana nikajifunza, mtu akisema ana msimamo, angalia amesimama kwenye siafu ama wapi. Huwezi kusema una msimamo na umesimama kwenye siafu. Usubutu kukutwa. Usiseme una msimamo halafu umesimama kwenye nini? Kwenye siafu. Utaelewa. Ile ni zaidi ya jeshi la Putin au la Benjamin Netanyahu. Ile sio, ni zaidi ya Mossad, jeshi la Israeli, ni zaidi ya FBI ya wapi. Siafu ni waajabu, wakiingia, awe ni nyoka, awe ni nge, awe ni nani, kila mtu pru pru pru, ni mbio. Ile jeshi ni la ajabu. Na waanziki mashambulizi wakiwa mwanzoni wa kituo, wanapeleleza mpaka juu ya nyumba na nini, halafu ndipo wanaanza mashambulizi. Hata akifikia wewe hakung'ati akiwa hapa, anasafiri mpaka nchi ya ng'ambo. Halafu nashangaa huko mbele za watu nafanya hivi tu. Kusema vipi mwenzangu nini? Utajua kuna mama mkwe wala kuna nani yake nani. Usicheze na siafu halafu ukasema una msimamo. Hamjambo nyumbani, kamwene, kamwene. Unokage. Unasema kwani kuna nini? Umebana mkojo? Maana wakati mwingine mtoto amebana mkojo, wewe unamsemesha, ameshinda kukwambia mama nataka kwenda haja ndogo. Kwa hiyo sasa unamuona mara anafanya hivi miguu, mara anafanya hivi, afadhali na mkojo, kwa sababu jeshi la siafu ni la ajabu. Kwa hiyo walikuwa wanaingia. Mimi kazi yangu ilikuwa ni moja tu, hakikisha neti imeziba mpaka godoro lote, kwa sababu hawezi kupita kwenye nani. Kwa hiyo hao watakusafishia nyumba, mjusi, nyoka, Hiki na kile, safisha safisha, yani nyumba itang'aa. Hili ni jeshi la aina yake. Kwa hiyo usije ukaambia watu mimi na msimamo wakati tumesimama kwenye siafu. Kuna katoto kama mchungaji mwenzangu University of Arusha katuko pale. Kumbe kaliwaega kung'atwa na siafu huyu tu mmoja. Siafu hana uchungu, ila meno yake akishaingia ndio naelewa. Haka siafu hana sumu. Sasa kumbe aliwahi kung'atwa. Ni katoto ka mchungaji Isaac Vitus Ndawekei. Kanaitwa Ishimwe. Na tunatoka kufungua ibada ya Sabato jioni, au kufunga Sabato. Tunatoka University of Arusha tunarudi kwa maana kwa tunakaa sehemu moja. Amepanga hivyo na mimi nimepanga hivi. Sasa kuna dada zake na mimi na kenyewe. Sasa tunatembea tu hivi. Kumbe sasa tumesimama tunaongea mahara, kenyewe kamesimama ni jioni, kumbe kuna siafu. Kalikuwa kajafika hapo. Kakaanza kusumbua dada zake, kanalia, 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 kanalia. Kumbe hao walishakajulia. Wakasema wewe kuna siafu hapo. We, kalichomoka na mbio juu. Unajua kwa anasumbua dada zake hapa. Kuna hoja kalikuwa nazo lakini sio hoja sahihi, ni feki. Sasa wakaona haka dawa yake ni moja tu. Wewe kuna siafu hapo. Kalisahau ile hoja na mbio juu na kulia. Tulikakuta nyumbani. Mtu akikwambia, mimi na msimamo, wanakuambia wewe neno la Mungu linataka. Biblia inaeleza, je, neno langu si kama moto unaokula? Nasema mimi na msimamo. Mimi ni mwehe. Wewe ni mwehe. Unalijua neno kweli? Neno sio kama moto na kama nini pastor?
Na kama nyundo ivunjayo mawe vipande vipande.
Kama nyundo inayovunja mawe vipande vipande. Mtu mmoja aliandika akatamka maneno haya kwamba neno la Mungu ni nyundo. Wanirudie vizuri hilo neno alilotamka, akasema neno la Mungu ni kama nyundo imechakaza nyundo nyingi za dunia. Yaani ukigonga ke inameguka ya kwako, sio yenyewe. Watu wengi walioweka mikono yao kuharibu Biblia walijikuta inapata tu majeraha. Waliojitahidi kufuta hatutaki Biblia walishangaa mpaka kwenye nyumba zao baada ya miaka michache viwanda vya kuchapa Biblia viliwekwa. Ukitaka kujua jeuri ya Biblia, ipe nafasi tu uone, utaona kitakachofanya. Neno ni moto, halafu ni nyundo. Yaani ina maana yeyote akikubali neno, hata kama ana moyo mgumu kiasi gani, utapondeka na kulainika. Kama mimi siwezi kupondeka, basi ni kwa sababu sijakubali itue. Ukikubali neno likatua, hakuna kigumu kitakachobaki. Ndio anamwambia Yeremia, waambie watu wangu, waambie watu wa Yuda, je, neno langu si kama moto unaokula? Ni kitu gani moto kiwaka kinabaki? Kitu gani? Moto ukishika umeshika. Unakaribia unaona kwa mbali hivi, huko mbali kabisa unaona unawaka. Vitu vibichi unaona vinawaka. Nenda uangalie mashamba ya miti, mtu akiweka moto uone, unashangaa hii miti ni mibichi ama ni mikavu? Inawaka kama mikavu. Nyundo inayovunja mama, vunja mawe vipande vipande. Wakati Paulo anasema ni upanga unaokata kuliko upanga unaokata kuwili, na halafu uliko hai linajua makusudi ya moyo. Yeremia anaambiwa ni moto unaokula na ni nyundo inayovunja mawe pande vipande. Ndio maana akasema katika Zaburi 119 mstari ule wa 7, jinsi gani, mstari wa 9, jinsi gani kijana isafishe njia yake ni kwa kutii akifata neno. Hasemi ni kwa kutumia sabuni ya family. Hiyo utaoga, lakini njia haitasafika. Njia ya kijana inasafishwa kwa neno. Ndio nasema ule mstari wa 105, neno lako ni taa ya nini? Na mwanga wa njia yangu. Hii ndio inayokubagua. Weka hapa mguu, hapo usiweke, kuna miba. Kwa sababu wana wanaotembea wakiwa na neno wanabagua maisha ya dunia hii, wanabagua sikukuu zisizofaa wanazitoa, bagua vyakula wanapeleka kule. Neno. Alafu Zaburi 119 mstari wa 11 anasema, moyoni mwangu nimeliweka neno lako nisije nikakutenda dhambi. Ndio maana akasema waliozaliwa Kwa neno. Mara ya pili ni kwa nini? Sikiza siri yake. Yaani neno likikaa moyoni, dhambi haiwezi kaa. Kama sisi tunatenda dhambi ni kwa sababu hakuna nini? Hakuna neno. Ukaguzi wa vipaumbele vya imani. Neno ndio linaleta imani. Chanzo cha kusikia na kusikia huja kwa neno la Mungu wa Yesu Kristo. Na neno moyoni mwako nimeliweka neno lako, nisije nikakutenda dhambi. Kama mtu yeyote ana jeuri ya kutotenda dhambi, anasema dawa ni hii, neno. Neno pekee. Hakuna muujiza mwingine. Hatujaambiwa kuna muujiza ukikemea hivi watu wanadondoka chini, hiyo haitishi yeyote. Mtu ambaye anafanya muujiza mkubwa, wote waliompokea aliwapa uwezo wa kufanyika, hao ndio waliaminio jina lake. Neno. Ndio maana Yesu akasema Yohana 17:17, watakase kwa ile kweli, neno lako ndio kweli. Yaani neno linatakasa, moto ulao ndio linalonifanya kuwa msafi, neno, na ndio linalonizaa mara ya pili. Hiyo ndio inayofanya Petro aseme tumezaliwa mara ya pili kwa kufanywa upya kwa neno, kwa sababu linaondoa uchafu, linaondoa hayo yote, linanisafisha, ni nuru na ni taa. Kwa hiyo ninapita, watu wanakushangaa inakuwaje hauishi wanavyoishi wao, sio kwa nguvu zako wewe. Neno maishani mwako tukilipatia nafasi, linatuwezesha kuishi mapenzi ya Mungu. Hicho ni kipaumbele cha imani. Ukikosa neno hakuna chochote. Namba 2, sogeza tu vizuri. Sala. Nenda Mathayo 17 mstari wa 17 hadi mstari wa 21. Hapa kulikuwa kuna tukio. Yesu alikuwa amechukua wanafunzi watatu, ameenda juu ya mlima. Halafu wanafunzi wengine wamebaki chini. Wakati wakiwa chini ya mlima, akaja baba mmoja akiwa na mtoto mwenye pepo kama la kifafa. Wakajaribu hapa, hakutoka. Sasa Yesu baadaye akashuka na wanafunzi watatu toka juu ya mlima. Yule baba akasema, mwalimu, nimekuja mwanangu ana pepo la kifafa, mara kadhaa anamtupa kwenye moto, kwenye maji, kwenye nini. Nimemleta kwa wanafunzi wako lakini hawakuweza. Naomba usikilize Yesu alichokieleza. Sikiliza vizuri, neno ndio linaanza mchakato wa imani, na sikiliza sala. Hebu soma.
Mstari wa 17 akasema, Yesu akajibu akasema, enyi kizazi kisichoamini
Akasema, Akasema, unasikia jambo hilo? Kizazi kisichoamini
kilichopotoka, nitakaa pamoja nanyi hata lini?
Hata lini?
Nitachukuliana nanyi hata lini?
Hata lini?
Mleteni huku kwangu.
Mleteni huku kwangu.
Yesu akamkemea pepo, naye akamtoka yule kijana akapona tangu saa ile.
Tangu saa ile.
Kisha wale wanafunzi wakamwendea Yesu kwa faragha wakasema, mbona sisi hatukuweza kumtoa?
Wakamuuliza, Mbona sisi hatukuweza?
Yesu akawaambia, kwa sababu ya upungufu wa imani yenu.
Nini shida? Nini shida hiyo? Ndio maana alianza, enyi kizazi kisichoamini. Ninyi hamkutoa kwa sababu tatizo liko wapi? Liko wapi tatizo? Imani. Aha.
Kwa maana amini nawaambia mkiwa na imani kiasi cha punje ya haradali, mtauambia mlima huu, ondoka hapa uende kule,
kwamba ondoka ukajitose kule, halafu nao utaondoka,
nao utaondoka, wala litakuwako neno lisilowezekana kwenu.
Hakuna kitakachoshindikana kwenu.
Lakini namna hii haitoki ila kwa kusali na kufunga.
Hiyo imani haiji ila kwa kusali na kufunga. Naomba usikize sasa vizuri hapa. Nimekwambia kwamba imani huku ndiko kushinda kushindako dunia, hiyo imani yetu. Na kumbe imani ni inaletwa na mchakato wa neno. Na hapa anasema kuna kitu pia kinafanya imani. Ipi? Sala na kufunga. Sasa sikiliza vizuri.
Biblia imerekodi watu waliofunga, watu waliosali. Unasikia vizuri? Kwa uchache sana tataja. Lakini wanaposali na kufunga kuna ajenda. Nataka usikize tu vizuri. Moja ni huyu anaitwa Ana binti Fanueli. Alikuwa nabii mke. Ametajwa kwenye kitabu cha Luka Injili sura ya 2 mstari wa 36 hadi 38. Injili ya Luka 2 mstari wa 36 hadi 38. Sikiliza habari ya yule mama anaitwa Ana. Angalia, uangalie maisha ya imani yanavyofanana. Hebu sikiliza na uone kwamba yalijengwa na nini. Angalia.
Palikuwa na nabii mke,
Nabii mke
jina lake Ana, binti Fanueli,
Ana, baba yake anaitwa Fanueli,
wa kabila ya Asheri,
na ametokea katika kabila ya Asheri.
na umri wake ulikuwa miaka mingi
Miaka mingapi?
mingi.
Mingi.
Alikuwa amekaa na mume miaka 7.
Alipoolewa alikaa kwenye ndoa miaka mingapi?
7
7 peke yake,
baada ya uanawali wake.
baada ya usichana wake.
Naye ni mjane wa miaka 84
Na ni mjane wa miaka 80 na mingapi?
na minne.
Mbona vidogo? Alikaa kwenye ndoa miaka mingapi?
7.
7. Mume wake akafanyaje?
Akafa.
Tangu mume wake amekufa na miaka mingapi akiwa mjane?
84 na 4.
80 na mingapi? Mimi pasa huwa ninapoangalia dunia ya sasa, tunasikia mtu anasema, oh, unajua kama hasa wale ambao wanakimbiaga ndoa, wale wamechokonoa wake zao, wake wakakimbia, akaenda akakaa Igoda, yeye akabaki Idete. Sasa yule mama Igoda wakizungumza naye, wasiana mashemasi, wazee wa kanisa, mpaka na mchungaji, yule mama anasema kule Igoda sirudi. Sasa mama anasemaje? Kuna nini kwa mimi sirudi, yeye aendelee na maisha yake. Sasa hapa Igoda mwaka wa nani Idete mwaka wa pili, mwaka wa tatu, mwaka wa nne, mama haji, wa tano. Sasa si unajua mwanaume sana kaa hapa hapa Idete. Wengine nao ni ndugu zake, si ni wajumbe wa baraza la kanisa, na wengine nao ni ndugu zao. Kwa hiyo nasikia, na unajua jamani, yule mama ndio mkorofi. Ukorofi ni nini? Kwa sababu ameacha ndoa. Sasa huyu baba wa watu, kwa hiyo mama ni wa nani? Huyu baba wa watu jamani, unajua tutumie hekima. Sikiliza hekima sasa hapo ya wafuga minyoo. Eti tutumie hekima. Hekima ipi? Unajua mtu wa Mungu mseme mtafanya watu wakose hata mbingu jamani. Ehe, kwa hivyo tumruhusu afanye nini? Aoe. Kwa nini? Mke wake amekataa kufanyaje? Huu ni mwaka wa 7. Saa hiyo sasa pasa wewe umeshahama, amekuja na mwingine, na huyo naye amemhamisha, amekuja na mwingine. Sasa hawa waliopo hapa ni washiriki, ni ndugu zao wengine. Sasa mwisho wanakuja wanamtakasa huyu wa baba hapa Idete, halafu yule mama kule wanamchafua. Yule mama anaonekana ndio muovu, huyu baba ndio anakuwa msafi. Hiyo ni hekima hiyo. Kwa msije mkafanya watu wa Mungu wakakosa, utafikiri kuoa ni lango la kwenda mbinguni. Mna hilo fungu kwamba kuoa ni mojawapo ya masharti ya kwenda mbinguni. Mje mnisaidie kama ninyi mna fungu hilo. Kama huyu mtu ameshindwa kuwa mwaminifu, eti uaminifu wake ni mpaka awe na mke, na mke aliyekuwa naye bado yuko hai, kwa mujibu wa kitabu kile cha Warumi 7 mstari ule wa 3 na wa 4, anafungwa katika ndoa maadamu mume wake yu nini? Yu hai. Na ndivyo anavyoteza Wakorintho wa kwanza sura ile ya 7 mstari wa 39. Sheria ya ndoa ni ile ile, kama yuko hai hakuna kuoa ama kuolewa tena. Eti leo kuna hekima inayopiga teke maandiko, halafu watu wanaanza kumsafisha huyo aliyoko Idete, yule mama aliyoko Igoda anachafuliwa. Kanisa linakaa, anaruhusiwa kuoa, anamere na meremeta.
Bwana harusi anameremeta, suti yake imetoka ng'ambo. Hawa watu hao. Na mchungaji anakuja, wanatangaza kwa mamlaka ya neno la Bwana, kwa sheria ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, natamka huyu na huyu amekuwa mke na hakuna kitu hicho. Mbingu zinajua huyu ni mzinzi huyu. Ndio anachosema, mtu akimwacha mke wake na sababu sio zinaa, akamchukua mke mwingine aitwa mzinzi. Kwa hiyo huyu hata akijitambulisha kwa watu, asijitambulishe huyu ni mke wangu, aseme huyu ni mzinzi mwenzangu. Tunazini naye huyu. Huyu ndio tunazini naye siku hizi. Bado yule mama kuondoka, huyu ni mzinzi mwenzangu. Ndivyo Biblia inachosema, na anatamka Yesu mwenyewe. Wewe usijiulize kama yule mwanamke ameshindwa kurudi, na wakiwa vijana walichumbiana mpaka wazazi na ndugu wote na marafiki na kanisa wakakubali, leo wameishi kwenye ndoa, baadaye yule mama ameondoka na hajaondoka sababu ya zinaa, halafu amekataa kurudi, halafu watu wanamuona yule mama ni mbaya, huyu baba ndio mwema. Wema upi anao? Upi? Upi ana wema gani huyu? Hakuna mama yeyote ambaye anajua huyu baba ni mwema akashindwa kuja kwake. Huwezi ukaingia kwenye kichuguu na kuna nyoka ameingia. Si ujue tu kama yule mama amekuwa mpaka kichuguu chake, huyo aliomo humo ndani si ni nyoka? Wewe unamhitaji mwema kwa kigezo kipi? Ukiona mwanamke amekimbia ndoa yake na sababu hatuzielewi, sio zinaa wala nini, nenda pole. Ni kwa vile huyu baba ndiye ameanzisha mji, hajakimbia mji na amebaki kwenye shimo lake, lakini ni nyoka ya aina ya fira. Kwa hiyo yule mama akasema, nitakufa. Akachomoka kwenye shimo. Halafu kanisa linasema, hamna nyoka humo, huyu ni mtu wa watu, msaidie. Ana ndoa huyo, anahitaji ndoa huyu. Imemshinda. Kaa hivyo hivyo mpaka Yesu aje. Hapa hakuna cha hekima. Hamna busara hapa, itakuwa ni uji. Na hiki ndicho ambacho unapaswa kufahamu. Hii ndio anachokieleza neno la Mungu, linatueleza ukweli wa mambo hayo. Akaeleza huyu mama ni mjane wa miaka 84, ni mjane. Na Biblia sikiliza, inamsemaje pastor?
Haondoki katika hekalu ili kuabudu usiku, ila huabudu usiku na mchana kwa kufunga na kuomba.
Yeye ana ibada usiku na anasali na kufunga. Na huyu ndio aliyemuona, ndio wa pili wakati Yesu amekuja katika ile sikukuu ile ambayo anapaswa aende hekaluni baada ya zile siku kutimia. Baada ya Simeoni alikuwa ni huyu mama. Ni mjane wa miaka mingi. Kama ujane tu ni miaka 84 na alikaa kwenye ndoa miaka 7. Lakini angalia maisha yake aliyofanya ya bebe ujane wake na usichana kabla na mpaka ujane, ni kwa sababu ni mtu wa ibada ya sala na kufunga. Unajua havitokei hivi vitu kwa muujiza. Huyu ni yule mwanamke, imani yake ilikuwa hai na ilibebwa pia kwa sala na kufunga. Mwingine ambaye anahitajwa ni kitabu kile cha Matendo sura ya 13 sura mstari wa 3. Hii ni kanisa lililokuwa Antiokia kabla Paulo na Barnaba wajatumwa kwa ajili ya safari za missionari. Angalia maisha yao na wale watu. Mstari ule wa 3 wa kwanza, soma tu mstari wa kwanza hadi wa 3 ili wapate picha hiyo.
Anasema, na huko Antiokia katika kanisa lililokuwapo palikuwa na manabii na walimu, nao ni Barnaba na Simeoni aitwaye Nigeri, na Lukio Mkirene, na Manaeni aliyekuwa ndugu wa kunyonya wa mfalme Herode, na Sauli.
Na walimu, Barnaba na Simeoni, ndio, Kirene, na Sauli.
Basi hao walipokuwa wakimfanyia Bwana ibada na kufunga,
Ibada na kufunga,
Roho Mtakatifu akasema, nitengeni Barnaba na Sauli kwa kazi ile niliyowaitia.
kawaambia tengeeni Barnaba na Sauli kwa kazi niliyowaitia.
Ndipo
Wakomea tu. Wale watu walikuwa na maisha ya kusali na kufunga. Naomba usikize vizuri. Ni kufunga kupi kunakotajwa? Mwandishi kwenye ile kitabu, hicho kitabu hicho hapo, Njoo hapa. Kwa sababu watu wengi wanaweza wasijue. Pasa sijui, hebu mpatie pasa hapo ukurasa wa 14. Pasa atasoma hapo ukurasa wa 14. Naomba usikize vizuri nini maana yake. Hebu njoo pasta, hebu usome hapa, pelekea hapo ili asome. Ukurasa wa 14, soma wasikie vizuri. Tunataka wasikie vizuri. Maana watu wakisikia kufunga wanaelewa nini. Hebu soma.
Tunakuhamasisha kufanya mfungo kama ule wa Danieli katika siku hizi 10.
Mfungo wa Danieli ni upi? Mnaofahamu mfungo wa Danieli aliyofunga siku 10? Jamani. Au kwa sababu ametumia, unajua ninyi wao mnaposoma mnaona kama hakufunga eh? Ni mtihani gani Daniel alizungumza na yule mkuu wa matoashi kwa muda wa siku 10? Ilikuwa ni nini? Ilikuwa ni nini? Asijitie unajisi kwa vyakula vya. Hiyo ni Danieli sura ya kwanza mstari wa 8 mpaka mstari wa 12. Danieli aliazimu hatajitia unajisi kwa chakula cha nani? Cha mfalme. Na akamuomba yule mkuu wa matoashi, hebu ikiwa akaonyesha sasa ninyi baada ya siku 10 mfalme akikuta uso wenu haujakaa vizuri, sasa wakati ametoa bajeti ya msosi wenu, mimi nitaingia hatiani. Danieli akasema naomba tujaribu sisi kwa siku ngapi tu? 10. Sisi tule hiki, tule hiki, tule hiki, tusile vile vyakula ambavyo sio vyenyewe, hatuli nguruwe, hatuli hiki na kile. Huo ndio unaitwa mfungo wa Danieli wa siku 10. Naomba usikilize vizuri. Wale kuna watu wanaletaga mashindano ya niliwaambia siku moja hawanywi maji, hawali. Na akili yao inawatuma hivi, ninapotesa mwili wangu mbingu zinasema kwa kweli sitafanya vizuri. Yaani mtu ameacha chakula chake kabisa, halafu nisimusikie. Watu wanafikiri ndicho hicho mbingu zinapozungumzia sala ni hicho. Mbingu hazibabaiki na kuacha chakula. Naomba usikize vizuri, chakula ni maana ya kufunga. Naomba usikize vizuri kwa sababu sala na kufunga ni pacha. Hili sio zoezi la kufunga kwa siku 10. Hii ni shule ya kutufundisha kuwa na maisha ya sala na kufunga. Na nataka usikize vizuri, sio kitu cha siku 10 ya mwaka nafunga ama kila baada ya mwezi nafunga. Naomba usikize vizuri, maana ukielewa utajua maana yake. Kwa nini Yesu alisema haiwezekani isipokuwa kwa kufunga na kuomba? Sio kitu cha dharura cha siku moja ama mbili wala cha siku 10. Ni maisha. Na kama ni maisha, kama ufungaji wetu utakuwa huu, maana yake tutakufa. Lakini sio ufungaji huo. Na nataka msikilize vizuri unaoeleza kufunga pamoja na kuomba ni maisha ya Mkristo. Danieli hakufunga kwa, ametumia tu kwa siku 10 za Danieli, lakini maana yake ndio maisha yao. Ndio maisha yao. Na nini kilichofanyika? Danieli akasema, kwa sababu una wasiwasi tutachakaa afya zetu, kabla hatujaturuhusu tusiwe na aina hiyo ya chakula, tupime kwa aina hiki ya chakula kwa siku 10. Ndio maanisha anasema aina ya kufunga kwa Danieli kwa siku ngapi? Ilikuwa ndio mtihani Daniel alimpatia yule mkuu wa matowashi, wapimwe kwa huo. Sikiliza, soma pastor.
Kwanza mwaka kwa maombi ya kufunga ni njia bora ya kuweka wakfu maisha yetu kwa Mungu kwa mwaka unaoanza.
Tunafunga ili kuweka maisha yetu wakfu. Tunasali ili kuweka maisha yetu wakfu. Aha.
Katika kitabu kile cha Counsels on Diet and Foods ukurasa 188 na 189, Ellen G. White anasema, sasa na kuendelea hata mwisho wakati watu wa Mungu wanapaswa
Sikiliza nukuu hiyo. Sasa na kufanyaje?
Na kuendelea hata mwisho wakati watu wa Mungu wanapaswa kuwa na bidii zaidi, kuwa macho zaidi, kutokuamini hekima yao wenyewe, lakini kuamini hekima ya kiongozi wao ambaye ni Yesu.
Zaidi, macho zaidi, Ndio.
Wanapaswa kutenga siku kwa ajili ya kufunga na kuomba.
Ndio.
Kujitenga kabisa na chakula kunaweza kusiwe lazima.
Kujitenga kabisa na nini?
Na chakula.
Kunaweza kusiwe Lazima.
lazima.
Lakini wanapaswa kula vyakula rahisi zaidi.
Wale vyakula rahisi
zaidi.
Endelea pastor.
Tunafahamu kuhusu Danieli aliyekula matunda na mboga mboga kwa siku 10. Sisi pia tunakuhamasisha kuwa na mlo rahisi sana katika siku hizi 10.
Ndio.
Kama tunataka akili zilizo wazi zaidi ili kuisikia sauti ya Mungu.
Kwa nini tunafanya hivyo? Tunakula vyakula hivyo tuwe na akili iliyo nini?
Wazi.
Wazi zaidi kumsikiliza nani?
Mungu.
Watu wanapofunga wao wanafikiri wanamshughulikia nani? Ili Mungu aseme na nani? Kufunga sio hivyo. Kufunga maana yake unakuwa na akili zinazoweza kumsikiliza nani? Sio kishawishi kwa Mungu. Aha.
Na kama tunataka kuwa karibu zaidi na Mungu, tunahitaji kuhakikisha kwamba chakula chetu hakiwi kikwazo.
ndio Aha.
Kufunga si kujitenga tu na chakula.
Sio kujitenga tu na chakula.
Tunakuhamasisha pia kufunga kutazama television,
Kama una mazoea ya kutazama television,
filamu, michezo ya kompyuta,
michezo mbalimbali, games hizo,
na hata Facebook na YouTube.
Na wale wanaoshinda kwenye Facebook na YouTube hakuna cha maana wanachofanya.
Wakati mwingine vitu visivyo vibaya kama Facebook na YouTube, huwezi kutuchukulia muda mwingi sana.
Aha. Kwetu sisi hapo pengine unakaaga vijiweni, maana Facebook kama ushughuliki nayo kuna kijiwe kinaitwa Facebook ya kijiwe. Aha.
Huweza kutuchukulia muda mwingi sana.
Chukulia muda.
Weka kando kila kinachowezekana ili uwe na muda mwingi wa kukaa na Bwana.
Kufunga ni kuweka ni vitu wapi? Kando. Naomba msikize vizuri. Aha.
Kufunga sio namna ya haraka ya kupata mibaraka kutoka kwa Mungu.
Yaani kufunga sio kusema Bwana fanya haraka nipate mibaraka.
Kufunga ni kujinyenyekeza wenyewe ili kwamba Mungu aweze kufanya kazi ndani yetu na kupitia kwetu.
Afanye kazi ndani yetu, atubadilishe sisi na atutumie sisi kuwafikia wengine.
Hebu na tusogee karibu naye kupitia maombi ya kufunga, naye atasogea karibu zaidi nasi.
Umesikia mambo hayo? Umesikia maneno hayo? Kusali na kufunga maana yake ni kufungia uovu, na hayo ni maisha ya kila siku. Kama ni mazoea mabaya ya vyakula, unaposikia mtu anafunga maana yake anavifungia hivyo vitu visivyofaa wapi? Mazoea mabaya ya kuvaa nguo zisizofaa, anapaswa afunge kuhusiana na mavazi mabaya. Mazoea mabaya ya maeneo anayokwenda afunge. Maisha ya Mkristo yamejaa na kufunga. Televisheni, programu zisizofaa anafunga. Masikio yake anafunga, macho asitazame, anafunga vyakula visivyofaa anavifungia nje. Yaani lugha yake ni kwamba kufunga ni kufungia uovu nje na kuruhusu maisha ya usafi ndani. Watu wanafikiri ni kuacha sahani ya wali. Ukisikia michango inaunguruma unasema Yesu lazima amesikia. Michango haina sala. Kwa hiyo unaona watu wana ushupavu, unamuona kabisa ananyonyesha, hanywi maji, hanywi hata matunda, hata juisi, anasema niko mlimani. Mlima wa wapi? Sijui ni mlima gani huyo? Eti yuko mlimani. Anamenyana, lazima Mungu asikie. Asikie kwa kutesa mwili, tumbo kabisa. Mungu asikilize kikapu hiki. Hiki kikapu ndio kimshawishi Mungu. Hatufungi ili kumshawishi Mungu, ila tunafunga ili tuwe na akili angavu. Kwa nini tunaacha vyakula vile vingine? Tunaviacha visivyofaa kama upande wa vyakula, na vile vinavyofaa wakati huu tunataka muda mwingi zaidi wa kuwa na mahusiano na nani? Kwa hiyo tunataka akili iwe namna gani? Angavu. Na ndio maana kwa mwanafunzi kama anataka kusoma usiku, asipokula full tank atasoma vizuri. Lakini akishindia kikapu mpaka na mti anatwanga, kinafikia mpaka hapa, anaemea juu juu kama kifaranga. Eti anakwenda concentrate, anaenda kusoma eti na anaenda kusoma daftari la Kiswahili. Utasikia tu. Kwa nini? Biolojia iko hivi.
Unapoweka mzigo kwenye tumbo, taarifa zinaenda kwenye ubongo. Mzigo uko wapi? Tumboni. Sasa badilisha mifumo. Damu nyingi elekeza kwenye upande wa tumbo. Kwa nini? Kwenye damu kuna hewa ya oxygen na kwenye damu kuna chakula, ili nguvu itoke kule, maana kule ndiko kuna mzigo. Kwa hiyo damu inapungua sehemu zingine, zinaelekezwa kwa wingi kwenye maeneo ya nini? Ya tumbo. Na kwa kuwa kwenye ubongo kiwango cha damu kinapungua, kinapopungua kwenye ubongo, maana yake hewa inashuka na chakula kinashuka. Na kwa sababu hewa na chakula ndivyo vinavyofanya ubongo uwe safi, wenye nguvu na utendaji, kwa hiyo kiwango chake kinashuka. Mwisho unafanyaje? Ndio maana hata wewe fanya majaribio, ukisha kushona ugali na mboga unayokula iwe ni nini, ukajaza kikapu na ukaja tu ukatulia, shamba la Idete chukua wewe, la Mapinduzi nimekuachia wewe leo tu. Alafu ndio walivyo wabishi, wewe mbona lala, mimi sijalala. Kwa sababu hata hivyo ajua anasinzia kwanza saa ngapi. Usifikiri huyu mtu hajalala nyumbani usiku. Hapana. Ni kweli kuna kusinzia kwa sababu ya uchovu wa siku 6, lakini hapa amekula furu nini? Tenki. Na ndio maana siku ya Sabato tunatiwa moyo kama tunataka kuwa na akili angavu, kujifunza kuna vipindi na nini, usijaze tumbo. Sio kwamba vinakinzana na kusikia neno, ila akili, damu itapungua kwenye ubongo, na hicho ni kitu ambacho sio wewe unatoa maamri kwamba damu nenda kwenye ubongo, haisikilizi saa hiyo. Mwili, akili inaoperate kulingana na wapi kazi iko. Sasa watu wanafikiri kutokula kabisa chochote, wanamwambia Mungu lazima uone. Kwa hiyo wao wanafikiri kutokula ni kumhamasisha Mungu afanye. Kumbe tunapojitenga na vyakula visivyofaa tunafunga. Tunapojitenga na maisha ya dhambi ndio tunafunga. Yaani Wakristo siku zote wanafunga. Na inapokuja kwenye mazingira ya kuwa na Bwana kwa muda mwingi, maana yake ni kwamba tunaruhusu akili yetu, kwa sababu tunataka muda mwingi na mbingu. Ndio maana namna tunavyokula inatofautiana na siku zote. Wale waelewa, hebu nione mikono wale waelewa. Sio majaribio ya kumwambia Mungu angalia nimeacha chakula leo. Hapana. Isaya 58. Nafikiri hiyo ndio nitaishia hapo. Isaya 58. Sikiliza tu, maana hata kusikiliza saa hii nao ni sehemu ya kufunga. Haleluya. Watu wananiangalia kama wananiombea. Na mimi niko huru tu kwa sababu ni sehemu ya mfungo. Nilimwambia Mungu shikilia tumbo likae safi mpaka umemaliza. Isaya 58, angalia mstari wa kwanza mpaka mstari wa 5, uone anavyokosoa kufunga. Soma msomaji.
Anasema, piga kelele, usiache, paza sauti yako kama tarumbeta, uwahubiri watu wangu kosa lao,
Piga kelele, usiache. Isaya, kama tarumbeta, wahubiri watu wangu kuna kosa wanalo,
na nyumba ya Yakobo dhambi zao.
na nyumba ya Yakobo dhambi yao. Kosa wanakosa, na kuna dhambi wanafanya Israeli, wanafanya Yakobo. Hawa watu piga kelele wajue kosa wanalofanya. Sasa sikiliza, watu wengi wanasomea tu, wanaishia pale, alafu wanaanza kutwanga chaka kwa chaka, pori kwa pori. Mtu anasoma habari ya hiki, unasikia wachawi. Hey, hivyo. Hey. Sasa unamsikia huyo ametokea huku, ameingia Idete, ametoka Idete, ameingia Mapinduzi. Huyu anatwanga tu pori kwa pori. Andiko linasema hivi, ulisoma ili nini? Sasa mbona hata uzungumzie ulichosoma? Kuna kitu walichoambiwa, waambiwe Israeli, waambiwe watu wa Mungu dhambi yao na kosa lao. Ni kitu gani? Soma pastor.
Walakini wanitafuta kila siku,
Wananitafuta kila siku.
hupenda kujua njia zangu,
Unasikia? Hao watu wanapenda kujua njia za Bwana hawa.
Kama vile taifa waliotenda haki,
Utafikiri taifa la wanaotenda haki.
wasioacha sheria ya Mungu wao, hutaka kwangu amri za haki, hufurahi kumkaribia Mungu.
Ndio. Wanafurahi kuja mbele za Bwana.
Husema, mbona tumefunga?
Aha. Wanasemaje?
Mbona tumefunga lakini huoni?
Mbona tunafunga Mungu lakini huoni? Na unajua ndio uelewa wa wafungaji wengi. Mnanisikia? Mtu akifunga nasema nina siku 3 za kufunga. Kama Bwana hatafanya naongeza. Ni kama vile unampa Mungu adhabu. Kwa hiyo nafunga siku 7. Na hapa nakwambiaje? Naamani siku 7. Uumbaji siku 7. Ya 7 Sabato. Halafu kuna nani mwingine siku 7? Siku 7. Mara 7. Nisamee. Na hivi. Kwa hiyo nasema nikifunga maombi ya siku 7, hapo lazima Mungu wangu atafanya. Kwa hiyo unaona kufunga siku 7 ni kumhamasisha Mungu asitulie. Na ndio hawa. Na Yesu anamwambia piga kelele Isaya, usiache. Kuna dhambi hawa watu wanafanya na kuna kosa wanafanya, na halafu anasema mbona tunafunga lakini huoni? Halafu
Mbona tumejitaabisha nafsi zetu lakini huangalii?
si unaona eti tumejitaabisha alafu Mungu haoni.
Fahamuni siku ya kufunga kwenu mnatafuta anasa zenu wenyewe na kuwalemea wote watendao kazi kwenu.
Unaona? Kumbe wanafunga lakini watafutaji wa nini hao?
Wanasa
Anasa. Na wanawalemea wakina nani?
wanaotenda kazi.
Wanaotenda kazi kwao. Wao ni mzigo kwa, kama ni kiongozi wa serikali, kiongozi ni mkuu wa shule, kiongozi sijui wa kijiji, kiongozi sijui wa nani, anatesa watu chini yake, lakini amekomaa siku za kufunga. Anasema nini hiki unafanya? Hiyo unafunga kwa ajili ya anasa au ni kitu gani? Soma usikie pastor.
Tazama, ninyi mwafunga mpate kushindana na kugombana
Mnafunga mshindane moja, kugombana mbili, kwa ajili ya nini?
na kupiga kwa ngumi ya uovu.
Kwa ajili ya uovu.
Hamfungi siku hii ya leo hata kuisikizisha sauti yenu juu
Sikiliza, sikiliza vizuri. Ameanza kuweka usahihi wa kufunga. Amesema mtu anayefunga awe na ajenda ya kusikiliza sauti yake wapi?
juu.
Waisikilize sauti. Alafu
Je, kufunga namna hii ni saumu niliyochagua mimi?
hiyo watu wanaofunga namna hiyo, hiyo sio saumu niliyochagua mimi. Mungu hajachagua watu waache kula halafu aseme Mungu amechagua hii ndio ufungaji. Hapana.
Je, ni siku ya mtu kujitaabisha nafsi yake?
Hivi kweli kufunga ni kutaabisha nafsi?
Ni kuinama kichwa kama unyasi?
Unainamisha, unatembea umeinama hivi. Unajua Mafarisayo Yesu alisemaje? Wakifunga mpaka watu wote wajue. Anatema tu mate. Maana hata kumeza mate ni kosa. Amefunga. Hivi kuna watu wakifunga nyumbani mpaka unawashangaa. Anataka wajue wote nyumbani amefunga. Na kama ni mwimbaji anafunga siku za zoezi. Akiambiwa toa sauti, niko mlimani. Mtakatifu huyo mwimbaji yuko mlimani. Wasanii ni wengi. Wasanii. Na Yesu alisema wewe kama unafunga paka uso wako nini? Mafuta. Maana yake ni nini? Mtu asijue nini kinaendelea maishani mwako kati yako na Mungu. Wewe umeweka muda wako umsikilize Mungu, ndio maana umeacha baadhi ya vyakula na nini. Umekula kwa kiwango hicho, una agenda na Mungu. Lakini wewe unataka watu wajue. Na ngoja niwaambie siku hizi upagani ni mkubwa leo. Eti watu wakifunga wanataka watu wote wajue wamefunga. Nasikia kwenye simu hii mitandao. Tena mimi hii mitandao ndio hainitishi ngo. Kufunga kwa njia ya mtandao. Na maombi ya kwenye mitandao. Tuna maombi ya minyororo. Mkanyororoke mno mpaka mfike mtaa wa nyororo. Hao watu wanaokazana huko juu, familia zao hawajui uzuri wa kuwa nao. Hawana furaha na familia zao. Leo wanapumulia kwenye mitandao ya WhatsApp. Ndio wanaonekana wa kiroho. Ndio wale wale. Mtumishi wa Mungu amka. Amka tuombe usiku wa manane, shetani halali. Kwani lazima uniamshe mimi? Nilikutuma. Tulikubaliana uje uniamshe mimi saa 8. Unajua mimi nimelala saa ngapi? Jana tulikuwa na huyu mwenzangu hapa pamoja na pastor. Usiku si tuko mlimani pale kwenye network. Tumetoka pale karibu saa 6. Tuko nyumbani tumefika, lakini bado tuko tunaendelea na mambo mengine pale.
Siku imebadilika kwa mujibu wa masaa ya dunia hii, kwamba siku inabadilika usiku wa manane. Sisi hatujaenda hata bafuni. Halafu mtu fulani pale ameshangorota, amekoroma kama Fiat kwenye mpando, halafu anainuka, mtumishi wa Bwana tuma message, amka tuombe. Mimi hata sijaenda kitandani. Wewe kama una pressure zako za maisha, pambana na hali yako. Kwani lazima tujue kwamba wewe unaamkaga usiku? Tuseme tu ukweli, ni lazima mchungaji Semba ajue huwa unaomba usiku wa manane? Ufarisayo tu, upagani pekee huo. Yesu amesema ingia chumba chako cha nini, na baba yako aonaye sirini atafanyaje? Leo unapiga parapanda na unapeka kwenye vitu, kwenye tarumbeta na kwenye matangazo, tufunge, amka mtumishi wa Bwana tulale. Afadhali ingekuwa umekubaliana basi. Tumekubaliana leo kwa ajenda fulani tutapata muda wa kuomba usiku. Ikiwa kwenu ninyi muda huo kila mtu atakuwa ameshatimiza mambo ya familia, maana sasa huenda kuna kupikia, kuna kuandaa watoto, kuna kufanya hiki na kile. Kwa hiyo najua saa hii nimeshamaliza mambo yote napaswa kuyafanya kwa niaba ya familia. Kwa hiyo labda huu ndio muda wetu ambao wewe muda gani utakuwa free? Mimi free kuanzia saa 4 usiku. Mimi free kuanzia saa 4. Huo muda unatufaa. Basi naomba huo muda kwa sababu ya jambo lile tulionalo, tutaomba Bwana. Hapo sio wamekubaliana. Na wamekubaliana saa 4 kwa sababu huo muda ambao watakuwa wameshafanya majukumu yanayohusu familia zao. Lakini wakati huo ni kwa hiari. Huyu mnayefunga naye huyu ni mke wa mtu. Na wewe saa 4 hii anachomoka anaenda anakaa kule. Na haelewi hicho ni mpagani ambaye hata hajui maana yake ni nini. Anauliza, wewe mama fulani, hivi masaa ya usiku huo unaongea na akina nani? Oh, mniombee. Shetani huku ameshachamaa. Maana anajua moto unamchoma. Wewe ni saa ya kulala, halafu ndio unakomaa saa 6, saa 8 wewe ndio unaamuka ili wajue ni wa kiroho. Hivi kweli hata mchana hauna muda kweli kabisa wa pekee wa kuzungumza na Bwana? Hauna. Ni sana wale ambao wameamua kila lazima wawe usiku wote watoboe, eti wanaomba. Wewe unaomba ndio. Hao wenzako wote wametoka kwenye familia za Wakristo. Anasema kitu gani hicho? Kitu gani hicho? Kwa hiyo ninaangalia hizo simu, amka tuombe, tuombe sijui nani, tuombe sijui nani, na mimi hata huyo mtu simjui. Kwa hiyo unaaminiga mimi huwa siombi. Unajua tuache unafiki. Kwa hiyo wewe ndio una programu yangu ya mimi namna ya kuomba. Yaani yamekuzidi mpaka umeamua kulipuka kiasi hicho. Unapishana nini na wanaojifunga mabomu? Kweli kabisa. Ni wa kumwambia mchungaji Godfrey Masonda amka tuombe kwa message. Na hakujui unatokea Tanganyika Masagati ama unatokea kule Mugeta ama unatokea huku na Nidete. Kweli. Na kesho niambie pastor tufunge. Mimi nifunge na wewe wakideta hapo, waidete. Ratiba yangu unaijua. Na kama wote nao kutana nao wanataka nifunge na wao. Mimi leo nidete nifunge siku ya Jumapili, nikafunge na watu wa Iringa mjini siku ya Jumatatu, nikafunge na watu wa Dodoma siku ya Jumanne, nifunge na watu wa Morogoro kule nilikuwa Kionda kule siku ya Jumatano, nifunge na watu wa Arusha, nimefanya kazi Arusha siku ya Alhamisi, nikafunge na watu wa Mara nilikotoka siku ya Ijumaa. Kwa hiyo mimi nimebaki na siku ngapi za kula? Mwe mnatuhurumia, mnajua. Mniambie tu kweli, nimebaki na siku ngapi za kula hapo? Tusiharibiane. Tusiharibiane safari ya kwenda mbinguni, unajua. Mimi nina ratiba zangu za kufunga. Ninafungia vitu hivi nje na kuruhusu hivi kwa mujibu wa neno la Bwana. Na mimi ninajua kuna watu wa Mungu wana ratiba hizo pia. Lakini sijawahi kukuambia tuje tufunge siku ya Jumatano. Nina hiki. Na wengine hata hawana haya, hawana aibu, tufunge kwa sababu kesho na mtihani. Kwa hiyo sala ni kufungia msosi. Watu hawana aibu kabisa. Nisaidie kufunga, ninakwenda interview. Napeleka vyeti vyangu kwa ajili ya ajira. Tufunge mimi msosi ndio nifungie.
Nakula vizuri mno. Nakueleza tu ujue. Dini ya namna. Maana ningekuwa nimefunga ina maana tu leo ndo ninakula. Kweli ningepata nguvu hapa katikati tangu tumeanza siku hizi za maombi. Maana nitakuwa nyinyi tu ndio mtakuwa mjui nimeacha kula kabisa. Lakini kumbe kuna watu huko ninafunga nao wiki nzima. Mkiniona nimeanguka hapa, si mtaanza kukemea ni mapepo. Kumbe kuna watu wamenitwisha mzigo wa kutokula. Kila mtu kwa siku yake. Wewe ingia kwenye chumba chako cha wapi? Na baba yako aonaye sirini atafanyaje? Atakujaza. Amesema msiwe kama Mafarisayo wanafiki ambao wakifanya hivyo wanataka wajulikane. Yaani hata kama umeacha hiki na kile, sio lazima watu wajue. Hicho ndicho anakieleza. Anasema mimi sijachagua saumu hiyo. Hiyo saumu sio niliyoichagua. Bali amesemaje? Pasa mstari wa 6 mpaka mstari ule wa 10 tunamaliza hapo. Soma.
Je, saumu niliyochagua sio ya namna hii,
Je, nimechagua saumu ya namna hii? Sikiliza sasa.
kufungua vifungo vya uovu
Nimechagua saumu hivi, fungueni vifungo vya Unaposikia siku 10 huwa zinatuijia ili kujifunza kupata ushindi wa uovu.
uovu.
Watu wanafikiri ni kuacha msosi. Unajua Yesu alipata shida akizungumza vitu vya mbinguni, wanafikiri anazungumza vya duniani. Akizungumza vya duniani, wao wanavipeleka kuwa vya mbinguni. Yaani ndio Mungu anasema mimi nimechagua saumu hii, fungueni vifungo vya uovu. Ina maana kama mtu anafanya maisha ya uasherati, maana ya kufunga ni nini? Anafungia nje uasherati katika maisha yake. Siku 10 zinatuambia hivi, mwaka huu ni mwaka wa kufungia dhambi wapi? Nje. Kila kitu kilichozaliwa na Mungu hushinda nini? Ulimwengu. Na huku ndiko kushinda kushindako ulimwengu. Hawezi kuwa hawa 2023 tunafanya zinaa, 24 imeingia na tulifunga. Kwa hiyo inabaki ni wimbo, siku 10 za maombi, tuko mlimani, tuko na somo zuri. Ndio maana yake. Wakati dhambi kama kawa. Ni unafunga kitu gani wakati zaka na sadaka bado ni mwizi yule yule? Na zinakuja siku 10, siku 10, siku 10. Daniel aliposema asili vyakula vile, maana yake alifungia uovu nje. Na ilikuwa siku hiyo hajawahi kula vitu hivyo, ni maisha yake ya kila nini. Haipo siku moja hata ambayo Daniel alikula nguruwe, kwa sababu ni uovu, vina najisi mwili. Sasa tunaofunga hawa leo, tunafunga leo, lakini ndio wale wale, ndio watukanaji na wasengenyeji. Hawa hao ndio tunaoiba zaka na sadaka. Mtu anakuuliza, sasa siku 10 zikusaidia nini? Zimetusaidia nini? Ukishaivisha karanga zako, ukaivisha miogo, ukaisha mahindi, unaanza kupima, unaleta kidogo, vingine unabaki navyo. Na unajua ni zaka. Eti ulikuwa kwenye siku 10 za maombi. Ndio maana niliwaambia kwamba sitishiwi aina hiyo ya maisha. Na wala wewe usitishiwe na aina hiyo ya maisha. Hata Yesu anasema saumu niliyoichagua, saumu maana yake ni kufunga. Nimechagua hii watu wafungie uovu nje. Mtu anayeacha dhambi, huyo ndiye Yesu anasema hii namna hii haiji ila kwa kusali na kufunga. Wale watu walishindwa kwa ajili ya ile huduma kwa sababu maisha yao yalikuwa ya dhambi. Naomba msikilize vizuri. Hakuna muujiza mwingine wowote. Acha ile miujiza ya watu wanaosema hivi, fanya hivi, watu wanaanguka na mapepo, fanya hivi. Au hakuna chochote pale. Hao wote ni mawakala wa Ibilisi. Hakunaga majigambo kama hayo wa watu walio na Roho Mtakatifu. Hutayaona popote. Lakini Yesu anaeleza, anasema mungelikuwa na imani. Na imani, ndugu zangu, hailetwi kwa msosi. Ingelikuwa chakula chetu cha mezani ndio kinaleta imani, Yesu asingelisema siku ile mungelikuwa na imani hata punje ya haradali. Haijengwi kwa chakula. Imani inaletwa kwa neno na imani inaletwa kwa sala. Nakuja kumalizia hapa, sala usikie. Maana sala sio kumweleza Mungu cha kufanya. Huyo hatakuwa Mungu, atakuwa mchungaji Semba. Hicho ndio kinachokueleza pale. Swaumu ni kufungia uovu wapi? Na sio siku 10, ni maisha yote ya Mkristo.
Mungu akileta neno akaniambia hiyo ni uovu, maana yake nazungumza na yeye ili niwe na mfungo. Mfungo ni upi? Funga, gunga. Huko nyuma tulikuwa tuna mradi unaitwa ABY, yaani vijana hawajaoa na kuolewa wanagunga, abstinence, wanajiondoa kwenye maisha ya ngono zembe, kwa sababu hawajaingia kwenye nani, wanagunga. Kugunga ndio hilo neno kufunga, liko hapo hapo. Yaani anafanyaje? Anafunga. Watu bado wanatajwa zinaa, wana ndoa, wako kwenye ndoa, wanatajwa zinaa. Wanashindwaje kufunga? Wanashindwaje? Ina maana kama hawezi kufunga, maana yake walikokuwa hawajaoa, walikuwa hawajaolewa, walikuwa wafungi zinaa nje. Kwa hiyo wanaingia kwenye ndoa, wanaingia nayo nini? Na zinaa. Mwana niwaambie ndugu zangu wapendwa, kufunga ni kufungia uovu nje. Bila kufanya hivyo hatujafunga, tumebadilisha masaa ya mlo. Kufunga tumwajibishi Mungu. Kila kufunga manake Bwana nisaidie uovu huu usipenye maishani mwangu. Kwa hiyo naufungia nje. Hii ndio saumu ambayo Bwana ameichagua. Kufungia uovu wapi? Sio ya kuacha samaki, sio ya kuacha mrenda, sio ya kuacha ufuta. Halafu nasema leo siri maana ninafunga, halafu jioni tunafuturu. Huo ndio upagano unaoendelea leo. Jioni wanafuturu lakini ni wezi wa zaka na sadaka. Wanafuturu lakini ni wasengenyaji. Wanafuturu lakini ni wezi. Wanafuturu lakini watukanaji. Wake zao wanalia machozi lakini huko wanafuturu kila jioni. Usanii. Usanii mkubwa sana. Kama watu hawawezi kushinda dhambi, hawajafunga hao. Walichokifanya, wamebadilisha masaa ya mlo. Mungu hatishiki na kubadilisha masaa ya kwenda mezani. Kitu kinachotakiwa mbele za Bwana, uovu fungia nje, dhambi hii fungia nje. Hii ndio maana ya siku 10 mfungo wa Danieli. Watu wanaona wanafikiri swala la msosi. Danieli alifungia uovu nje. Kambare peleka kule. Habari ya konokono fungia nje. Habari ya mende fungia. Vyakula vya wafalme vilikuwa vya ovyo Wakalidayo. Nyani peleka huko nje. Habari ya hiki peleka huko nje. Fungia huko, pombe nje. Fungia visivyofaa peleka huko nje. Halafu ni vijana wetu wamefunga na wanacheza na champagne wale wa mjini. Huu ndio na Ibilisi anashabikia sana. Watu wanafikiri ni swala la msosi, kumbe ilikuwa ni swala la uovu ambalo Danieli alifungia nje. Usiposhindwa kuelewa hivyo unapata kesi mno. Wewe usalimiane na watoto wako, eti mlipishana nao, una kinyongo, una kisasi, halafu unafunga leo kutokula chakula. Umebadilisha ratiba ya kwenda mezani. Mungu atishiki na kubadilisha ratiba, maana hata mlinzi anayelinda usiku amebadilisha muda wa kulala na lala mchana, na anaendelea kuishi na maisha yanaenda ya familia. Wale wanaofanya kazi za mchana ambao wako kazini, anaenda nyumbani jioni na anabadilisha ratiba ya kula kwa sababu ya shughuli alizo. Kwa hiyo na wewe kwa sababu una shughuli ya kwenda kanisani, na ili watu wajue na wewe umo kwenye msafara wa mamba, na wewe ukabadilisha ratiba ya msosi, haitakufaidia chochote. Swaumu aliyoichagua Bwana ni kufungia nje uovu. Soma usikie pastor. Soma usikie. Soma usikie.
Mstari wa 7 anasema, je, sio kuwagawia wenye njaa chakula chako?
Anasema, sio kuwapatia wenye njaa nini? Si unajua alisema kwenye ile Mathayo 25, na alikuwa na njaa mlinipa nini? Eti mtu anafunga lakini hawezi jali maisha yanayoteseka kwa sababu ya maisha walionayo. Na chakula anacho, lakini hawezi kumsaidia masikini fulani ambaye kwa sababu ya janga lililomkumba hana chakula, yeye anacho. Yeye anasema, je, sikuchagua saumu ya kuwapa chakula wasio na nini? Wasio na chakula. Si naomba usikilize saumu. Yaani unaposoma ile Mathayo 25, ile yote ni saumu. Halafu mtu anaona kutokula ndio saumu.
Yesu anasema akija yeye atabagua kondoo na mbuzi. Walio mkono wa kulia ni kondoo, mkono wa kushoto ni mbuzi, na walio mkono wa kulia ni huu. Nalikuwa na njaa, mlinipa chakula; nalikuwa na kiu, mlininywesha; nalikuwa mgeni, mlinikaribisha; nalikuwa kifungoni, mlinijia; nalikuwa mgonjwa, mlifanya hivi. Kumbe ni saumu tupu aliyokuwa anahitaji. Watu hawatembelei watu, hawajui kijijini mwenye shida na uhitaji ni nani. Watu wako uchi kwa sababu ya maisha waliopitia, lakini mrada unakuja, hawezi mnunulia mtu yeyote nguo, hawezi kumsaidia. Anaumwa, hawezi hata kumpa shilingi 5,000 aende hata hospitalini, hawezi. Eti amekomaa kubadilisha ratiba ya chakula. Usanii gani huu? Yesu alikuwa anataja saumu tu inayowafanya watu wakae mkono wa kulia ni saumu. Haleluya. Ni saumu. Ndio maana wanaojipiga vifua hapa wanaacha kunywa maji mpaka na juisi pamoja na nini. Hatutishiki na tumbo sisi. Hicho ni kibambara cha sangara, peleka kwa nyumbani kwako. Hatutishiki na msosi mezani. Tunakunywa tu maji mfungo. Hiyo haitikisi mbingu na haitikisi nchi. Kinachotikisa mbingu na nyavu zake zikatikisika ni pale uovu unapofungiwa nje. Pale unapowapenda wanadamu wenzako. Unawapendaje wakati unalala nao? Unalalaje nao huku unasema unawapenda? Mbona ulali na dada yako? Kama umpendi dada yako, kwa nini haulali naye? Ama yeye sio mrembo? Nauliza, yeye sio mrembo? Kwa nini haulali na dada yako? Maana unampenda. Kitu gani hicho? Huyu kwa sababu anakaa nyumba ile, na yule sio shangazi, sio wa mjomba, na huyu sio wa dada, sio wa kaka, unaamua kulala naye. Na sio mke wako, sio mume wako. Halafu leo umekomaa, ninafunga. Uko wapi upendo wako? Unamuua kwa sababu dhambi inaua. Halafu unakuja unasimama hapa unasema tunafunga hapa. Tuna siku 10 za kufunga. Mchungaji mimi, mzee wa kanisa, shemasi, wahuni. Ni mshiriki, kumbe ni mshirikina. Piga ramli huyu. Kama tutaishi maisha ya dhambi ni washirikina tupu. Hatuna faida yoyote. Hiki ndicho anachokieleza. Saumu aliyoichagua Bwana ni hii, fungia uovu nje. Hiyo mbingu zimechagua, na usiwe na mashaka na hiyo, utakuwa na Yesu kabisa. Malizia pastor.
Mstari wa 8 anasema, ndipo nuru yako itakapopambazuka kama asubuhi,
Anasema haleluya, nuru itapambazuka kama asubuhi,
na afya yako itatokea mara,
afya yako ya kiroho itatokea mara moja,
na haki yako itakutangulia,
haki itakwenda mbele yako,
utukufu wa Bwana utakufuata nyuma, ukulinde.
utakufuata nyuma, akulinde. Umesikia hiyo song? Alafu mwisho nataka unaweza ukasoma hii nukuu pastor, alafu ndipo tuende na tuombe sasa. Njoo tusome hapa. Hii ni Steps to Christ. Kurasa Njia Salama. Naisoma kwa Kiingereza hapo kwa sababu siku jana ile ya Kiswahili, lakini ni kitabu cha Njia Salama. Naomba usikilize vizuri. Wale wanaoomba wanafikiria kwamba una ramana. Eti mtu anapoomba anaona kama anambebesha Yesu mzigo. Unaona hii Biblia? Enda hapa. Huyu achukue mfano wa Yesu. Alafu mimi ndio niwe sasa ninayeomba. Waombaji wengi wana mzigo huu. Kwa hiyo wao wanapoomba wanaona wanamtwika Yesu nini? Na ni rahisi sana kufikiri hivyo. Unaona, unajua wanasoma wapi? Wanasoma kwamba nyenyekeeni chini ya mkono wa Mungu na kumtwika fadhaa zenu. Kwa hiyo yani niwaambia washirikina ni wengi. Kwa hiyo wanaanza kusema unajua mtwike Yesu mizigo. Kama una mzigo mtwike. Hii na hii mtwike. Kwa hiyo mtu anapoomba anamenyana kumtwika Yesu nini? Hebu sikiliza anaposema hii haitoki isipokuwa kwa kusali na kuomba. Pros Euchomai, hilo neno kusali ambayo nitakuja kulieleza tu kidogo hapo baada ya hiyo nani. Hebu soma usikie, unaposikia kusali ni nini. Hebu soma hapo usikie ni Jote anavyokieleza na tatafsiri hapa.
Prayer is the opening of the heart to God
Kusali ni kufungua moyo kwa Mungu
as to a friend.
kama kwa rafiki yako.
Not that it is necessary in order to make known to God
Sio muhimu kwamba kwa kufanya hivyo ili yajulikane kwa Mungu jinsi mimi nilivyo,
what we are, but in order to enable us
lakini sala ni kutuwezesha sisi kumpokea yeye.
to receive him. Prayer does not bring God down
Maombi hayamshushi Mungu chini kuja kwetu,
to us, but brings us up to him.
maombi badala yake yanatupeleka sisi kwake alipo. Yaani unasikia hayo maneno? Amesema hivi, kuomba ni kufungua moyo kwa Mungu kama kwa rafiki. Yaani usiende kwa Mungu ni kama unakimbizwa. Unakimbizwa. Unakimbizwa, unajificha kwa Mungu. Hilo nimeshaingia, wamefunga mlango. Oh, hilo huko liko nje. Nimejifunga. Kuomba ni hivi. Unapoomba maana yake ni kwamba Bwana, nafungua moyo wangu uingie ndani yangu. Maombi ni kufungua moyo. Ndio ile inayosema tuliyosoma pale, wote waliompokea aliwapa uwezo. Sala inafungua moyo ili Yesu aingie ndani. Na tunapozungumza naye hatuzungumzi naye kama adui, tunazungumza naye kama rafiki. Halafu akasema hivi, hatuombi ili kumweleza Mungu ajue jinsi tulivyo. Sikiliza vizuri. Si unakumbuka nani alivyofanya? Anamwambia Mungu yule Elia, oh, wamezivunja madhabahu zako, wameua manabii wako kwa makali ya upanga. Aha, wamelivunja agano lako, nimebaki mimi peke yangu, wanatafuta waniue. Wakati huo anajibu swali aliloulizwa, unafanya nini hapa Elia? Hivi kweli yaliyokuwa inafanyika kule Mungu hakujua? Eti anasimuliwa na Elia. Oh, mtoto wangu amefukuzwa ada, nilikuwa nauguza shangazi, sijui imekuwaje, hata hapa nilipokuwa nimepanga wamenifukuza, sijui hapa kwenye nani ya kijiji wamelisha vitu vyangu, hivi na vile. Tunamsimulia. Huyo ni mchungaji Semba huyo ama ni Mungu namsimulia? Saa nyingine akili zetu sijui zinachomoka. Yaani unaona kabisa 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 hapa nimevaa hivi. Anasema hivi kwenye ile Mathayo 6:8, hata kabla hatujaomba huwa Mungu amekwisha jua. Kwa hiyo hatuombi ili kumjulisha, maana huwa amejua hata kabla hatujafanyaje. Uliweke hilo kichwani. Hakuna kitu unachoomba ambacho hajajua, na hata kile ambacho hujatamka alishajua. Ndio maana Biblia inasema Mungu ni wa ajabu, anatutendea hata kuliko tuwezavyo. Hata tunavyowaza yeye anafanya zaidi ya tunavyowaza. Kwa hiyo unapoomba haumwambii Mungu cha kufanya, badala yake unajiweka mwenyewe mikononi mwa nani? Tawala maisha yangu, ni saidie kuwa mwaminifu kwako. Sio Mungu sasa nenda unifanyie. Mungu sio mbwa wako wa kufuga. Watu wanafuga mbwa ili akija mwizi, shika shika huyo. Mwenye mbwa akiwa wapi? Ndani. Mbwa anafanyaje? Anafata. Leo watu wamefanya sala, Mungu amekuwa kama mbwa wao na wao wamekuwa wenye mbwa. Shika shika huyo, shika. Kwa hiyo sema tamwambia baba yangu haja akushike, tamwambia baba yangu haja akung'ate, tamwambia baba haja afanya hivi. Kwa hiyo wao sasa wamekaa mpaka wengine wamechanganyikiwa, nasikia watu wako hawana chakula, nenda ukape chakula baba. Watu wako wako hospitalini, nenda ukawaponye. Sasa hapo nani anatuma mwingine? Nani anatuma mwingine hapo? Mungu ndiye anakutuma wewe ama wewe ndio unamtuma yeye kupitia sala? Huu ndio utapiamlo kwenye sala. Yesu amesema hivi, na alikuwa mgonjwa, mlikuja kufanyaje? Lakini wao wanaomba leo, baba wako watu wako wagonjwa, wako pale hospitali ya Ikonda, nenda ukawaponye.
Tusikize Biblia. Biblia inasema Yesu anataka atutume sisi twende kwa walio wagonjwa ili wajue baba yao anawapenda. Hivi ni kitu gani tunafanya? Watu walio na njaa, Yesu anasema nalikuwa na njaa mlinipa nini? Mmesikia anasema ni Yesu ndiye alienda akawapelekea chakula. Leo watu wanaomba, Baba, wengine hawana chakula, nenda ukawape chakula. Hii ni kitu gani tunafanya hiki? Mzaha mkubwa sana. Mzaha mkubwa sana. Unaiacha Biblia, unafanya vituko tupu. Watu wako wamepata shida hii, nenda ukafanya hivi. Mungu sio mapepo. Anayetaka anitume mimi, sio mimi nimtume yeye. Jamani, hiyo si ni mambo yake, mambo ya upigaji wa ramli hayo. Wanasema natuma radi iende, natuma hii iende. Mungu wa mbinguni, ni wapi uliwahi kusoma Biblia inasema leo muombaji eti anamtuma Mungu aende akafanye? Yaani na maana wewe ndio unajua mno kuliko Mungu kabisa. Yaani wewe ndio una huruma sana kuliko Mungu. Na unapokuwa na huruma hiyo hauendi, ila unamwambia Mungu, peleka huruma yangu. Chukua hiyo huruma yangu, peleka kwa yule aliye na njaa, nenda Baba ukawape chakula. Kwa hiyo maana Baba ajui. Na Yesu anasemaje? Enyi ninyi wana imani haba, simujifunze kwa ndege, hawavuni hawapandi, Baba yangu anawafanyaje? Halafu leo anasema peleka mkate. Mtu mmoja alikuwa na familia yake anaomba, wana magunia ya mahindi, lakini wakiomba kwenye chakula wanasema, Baba, usiku wanaomba kwenda kulala, wasaidie wale wasio na chakula kwa jina la Yesu, amina. Siku moja katoto kapele nyumbani, wakati kanaomba kamepiga magoti, kakao raundi yake kakaomba, akasema, Yesu asante kwa ajili ya neno lako, asante kwa kuwalinda wazazi wangu na mimi pia na wadogo zangu na kaka zangu na dada zangu. Ninakuomba Mungu, kama mimi ungekuwa umenipa yale mahindi ambayo anayo baba na mama, ningekuwa nimeshawapelekea wale ambao hawana chakula. Katika jina la Yesu, amina. Wewe kama ni mzazi hapo unajibuje? Unajua kuna maombi ya usanii wa ajabu. Mahindi unayo na unajua ambao wana chakula na umekomaa. Wasio na chakula wasaidie na wao wapate chakula. Kale katoto kalijua huyu ni mnafiki huyu. Siku kalipopata muda wa hasara kakasema, ungekuwa umenipa mimi yale mahindi, ningekuwa nimeshawapelekea wale ambao hawana chakula. Unajua, acha unafiki. Wale ambao hawana chakula wapelekee chakula. Wale ambao ni wagonjwa, Baba nenda ukawaguse. Eti wewe ni mchungaji, ni mwinjilisti, sijui ni nani, mtu wa kiroho huyo sasa ndio mwenye nguvu katika sala. Kumbe mpagani mkubwa anayemfanya Mungu kuwa mwanadamu, alafu yeye ndio anakuwa Mungu. Hiyo ni jeuri kubwa sana kwa neema ya Mungu. Sala ni kujiweka sisi kwake atutumie, ni kufungia uovu wapi? Nje. Na Biblia inaeleza kabisa, ulegeze kila nira. Tumeacha yale mafungu ya Isaya, wale walio chini yako ulegeza nira, usidhulumu watu, usiwatese, usiwafanyie. Kwenye Isaya hiyo 58 anasema hiyo ndiyo saumu aliyoichagua. Watu wanaokatalia uovu nje, wanaofungia nje, hao ndio walio na saumu. Hatunywi pombe kwa sababu hiyo ni saumu Bwana anatuchagulia. Hatulewi pombe maana sisi ni watoto wa Baba yetu aliye mbinguni. Hatufanyi uzinzi si kwa sababu hatuna viungo vya kufanyia zinaa, na sio kwamba tuna njaa hatujashiba. Hatufanyi zinaa kwa sababu sisi ni watoto wa Mungu. Hiyo ni sehemu ya saumu yetu. Ukaguzi wa vipaumbele vya imani, vinginevyo tutashangazwa. Siwajui ninyi kamwe mtokako. Tutafurahia msosi, lakini tutafurahia mambo ya miujiza na nini, na Yesu atasema usifurahie vitu hivyo, siwajui kabisa. Na Mungu atujalie kukagua hivyo vipaumbele vya kiroho na kujitoa kwa dhati kuwa na saumu aliyoichagua yeye.
Mchana huu leo, kwa muda huu wote tuliosikiza neno la Bwana, ukipata hiyo somo uwe na hakika haki yake itakutangulia na nuru yake itakufuata kukulinda. Uovu na uovu pekee. Chunguza kwa makini. Hiyo ndio imani yetu. Waliompokea aliwapa uwezo. Mke wako atafahamu wewe umebadilishwa. Hautafanya uovu kwa mke wako, maana uovu umefungiwa nje. Ni mke kadhalika, mume wako ataona, kwa sababu hutamtendea mambo yanayomuumiza maisha yake ambayo umekuwa nayo, kwa sababu yamefungiwa nje. Majirani vivyo hivyo. Kinacholeta ugumu kwenye kazi ya utume ni kwamba majirani hao tumewaumiza, na wengine wana familia zetu tunao tumewaumiza. Halafu leo tunapeleka injili, tumeita mtu kutoka Mapinduzi anakuja kupeleka injili hapa Igoda, wakati hao wanaitwa Wakristo hao hao wameshachafua hali ya hewa. Ndio wasiotembeleana, ndio wasiosalimiana na majirani, ndio wanaonuniana. Halafu leo amekuja mtu kutoka Mapinduzi anahubiri injili na umejizatiti hapo, naimba na wewe nyimbo na kwaya iko pale. Wanafiki hao. Ndio jibu utakalokutana nalo. Kuishi vipaumbele vya imani. Fanya ukaguzi huo, ishi maisha hayo na Kristo atatukuzwa. Je, ni shauku yako mchana huu? Mama Mungu nisaidie kukagua vipaumbele vya imani. Simama pamoja nami. Baba yetu wa mbinguni, tunakushukuru mno kwa kutupenda. Umeleta neno lako ili tusije tukawa miongoni mwa watakaofungiwa nje. Umeonyesha uwezo wa neno katika kutupatia imani na ushinda ulimwengu. Umeonyesha nguvu ya sala inayofungua mioyo yetu kupokea wewe na kutupandisha sisi juu kule uliko, badala ya kukushusha wewe katika viwango vya kibinadamu. Unatupatia sala kutupeleka katika viwango vya kimbingu. Tujalie kuwa na maisha yanayofungia nje uovu, na neema yako ikabaki ndani yetu. Kwa mapumziko na mfululizo wa siku hizi 10, tujalie kuwa waliozaliwa na wewe, watoto wadogo, vijana, watu wazima na wazee. Tupatie furaha ya wokovu, wenye kufurahi kufanya mapenzi yako kwa neema yako. Ndivyo tunavyoomba, ukitutendea na mengine mengi yaliyohitaji ya moyo wa kila mmoja wetu, kwa uzima wa sasa na uzima wa milele, katika jina la Yesu Kristo, amina.